Yesu, Mungu atawaleta karibu pamoja na yeye. Abashere, abasakhulu, aberwazi bashenje. Kweli kifo iko, tunalala. Hakikisha ukilala, unalala ukiwa katika Kristo. Ukilala ukiwa ndani ya Kristo, Mungu atakuleta pamoja na yeye. Mirembe cha Yesu. Mirembe. Mirembe cha bulari. Mirembe. Mirembe cha Evanjeli. Mirembe. Mirembe khurera Yesu. Mirembe. Mirembe cha luchendo. Mirembe. Mukhutiti.
Ambia mwenzako ni wakati wa neno la Mungu. Katiba ya Mkristo inaitwa maandiko, inaitwa Biblia. Semeni wote haleluya. Labda umekaa na jirani mwenye amenuna, mwambie ni neno la Mungu. Na unaweza ukachange position ukakalia kando na yeye, kwa sababu ni neno lingine tofauti na yale ambayo tumepitia. Haleluya. Bila kuharibu wakati, nimeona mwalimu wa maandiko mwenzangu, rafiki yangu Mchosho Misiko, kwa dakika moja tu awasalimie, alafu tuendelee pamoja. Bwana asifiwe. Si rafiki ni rafiki. Karibu mzee, very best friend of mine, mhubiri mwenzangu. Ningekuwa nimekuona mapema, hii penalty ningekuachia, lakini tu nimeshapokea.
Madhabahu yakiwemo High Priest na wengine wote, niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Familia, poleni. Andiko linasema amri na miezi ya binadamu haijua ni Mwenyezi Mungu, na ameweka mipaka ambayo huwezi pita. Mpaka wa mtoto ulikuwa umefika na ikabidi aende. Mungu awafariji, awatende wema. Amen. Amen. Ni wakati wa neno. Ambia jirani, kama unatupanga vitu zako jipange. Mwambie jipange. Ni wakati wa neno. Mwambie kama unakuanga wa kunisumbua usinisumbue. Na kama unakuwa na mtu atakusumbua songa mbali na yeye, maana wakati wa neno ndio inaletanga stress. Haleluya. Wasi haleluya. Wasi haleluya. Wasi haleluya. Nashukuru sana ndugu rafiki yangu mwinjilisti mwenzangu kwa kunitunukia nafasi hii niweze kusalamia. Namjua msichana ambaye amepoteza mtoto pamoja na mama Shidogo, amenilea sana. Huyu mama namheshimu sana. Ako wapi mama Shidogo? Huyu mama namheshimu sana. Wakati nilikuwa nakaa Nairobi Kangemi, huyu mama amenilea kiroho na huyu mama amenilea. Kama kuna mahali alinisongesha mimi mwenyewe ndio najua, hata nimemsumbua na simu nikijaribu kufika hapa. Na ndio sababu nikasema mama Shidogo siwezi kosa kufika. Kufika hapa nikapata kumbe niko nyumbani tena. Aniko kambele.
Nimefanya vizuri, si ndio? Semeni wote haleluya. Na mheshimu High Priest, kiongozi wa mkutano wetu, akiwemo na naibu wa mwenyekiti, rafiki yangu Pastor Victor, pamoja na ofisi ya Pastor Bethlehem na Mama Diocese kunikubalia nisimame mbele yenu. Semeni wote haleluya. Nilipokuwa shuleni maybe darasa la 4 hivi, tulikuwa tunaambiwa jana ya kwamba kesho tutakuwa na mgeni. Sasa mwalimu ambaye alikuwa kwa samu sikio anaingia mapema, amechapa vizuri, hata mswaki amechapa, nguo amevaa vizuri. Kidogo tu ghafla tutaona mtu ameingia nyuma, anapewa kiti, anakaa kule nyuma. Mwalimu anafunza tu, tukiinua mikono, mtu amekaa kule nyuma anamuoni bila anafunza. Semeni wote haleluya. Sijui kama shuleni kwenu mlikuwa mnaona mtu yule alikuwa anaitwa namna gani? Labda kama mjui, kama mnamjua mmoja angeniambia.
Education officer.
Oh, anaitwa education officer, si ndio mkutano?
Alikuwa anamkagua mwalimu, ana kama mwalimu amehitimu ama si ndio mkutano? So nimemuona principal, mwalimu amekalia nafasi hii na sita, yani bora tu aniaminie kwamba nimeweka kijana yangu kwa kiwanja. Semeni wote haleluya. Najua ni vigumu kuhubiri kama high priest mwenyewe amekaa, maana ukiteresa tu kidogo unapata reject mapema. Semeni wote haleluya. Hapo akaanza kuzungumza, akawaambia mukae macho, moyo unapenda lakini mwili umekwisha. Yesu akaanza kuzungumza, akawaambia mukae macho, moyo unapenda lakini mwili umeisha. Yesu akaanza kuzungumza, akawaambia
Mukae macho,
moyo unapenda lakini mwili umeisha. Yuda alikuja na jeshi lake akawaambia, mkamateni, huyu ndiye Bwana, mkamateni, huyu ndiye Bwana.
Mkamateni.
Wimbo wote haleluya.
Haleluya.
Libukane mrembe.
Mrembe.
Tumekuja kuwafariji wenzetu ambao wako majoni kwetu. Semeni wote haleluya. Nimeona mchungaji kutoka ni Pefa Church, si ndio? Semeni wote haleluya. Amekuja ili kwamba kuwatia imani na kuwasaidia watoto hawa katika imani. Semeni wote haleluya. Kadhalika wahubiri wenzangu wote na mkutano hata akiwemo na high priest wamekuja ili kwamba kumfariji mtoto huyu. Semeni wote haleluya. Tutawafariji kwa nyimbo ambazo
Haleluya.
Tutawafariji na nyimbo ambazo tumekuwa tukiimba. Si tumekuwa tukiimba? Haleluya.
Haleluya.
Tulikuwa tunaimba nyimbo za kuwatia imani na kuwafariji ya kwamba senyinga ziviranga khasezizizanga
Waluwalo msoni wakurwa neshibi nabutswa khuli khunjira mwikulu bumenyanga
na obukhumi Yesu shalishitao
Shasundukhano masikeli bamoyo karula khumwene kali masibano kakhwikurisanga bumenyanga Emmanuel.
kakhwikuri obukhumi Isie ndi mwandu kwikwe.
Naye mwandu kwanje yanduliza mubukola mumomutoyi aluno sinjiranga khulwanda lwa Yesu bukhumi bumenyanga Emmanuel.
Sasa Isie ndi mwandu kwikwe.
Naye mwandu kwanje yanduliza mubukola mumomutoyi aluno sinjiranga khulwanda lwa Yesu bukhumi bumenyanga Emmanuel.
Mungu alisemea mwanadamu dhambi zote ambazo alifanya duniani. Semeni wote haleluya.
Haleluya.
Hata kama alitusemea akitupatia sheria, alikuwa anatupatia sheria, utakula kwa jasho la uso wako, lakini alitusamehe. Semeni wote haleluya.
Haleluya.
Hata kutusamehe akatuachia kitu ambacho kinaitwa mauti. Lazima hata mtoto huyu angekaa miaka ingine kuongezeka kwa ile yako, lazima angefanya nini?
Angekufa.
Semeni wote haleluya.
Haleluya.
Hey, kuna mimba inaweza ikakaa siku mbili ikatoka. Kuna hata mwingine atafikisha miezi 6 kwa tumbo akazaliwa kibahati akaitwa Katoro. Mirembe chomwana.
Mirembe.
Mirembe chebanje.
Mirembe.
Mulachiri kweli. Mwenye kubatinya abana bano kweli. Mnataka kuwafariji kweli. Mbona bariki mingi. Haleluya.
Haleluya.
Tuko na bahati tuliona sura ya mtoto msichana. Kuna hata mwenye amuonangi, hata mwingine anaweza pita na wewe. Wewe umekufa, tena mtoto amefanya nini? Amekufa. Lakini kwa haya yote, mirembe chomwana.
Mirembe.
Wamama ambao wako huko, tuambie watoto ya kwamba kuvunjika kwa mwiko
sio mwisho wa kupika.
Tumewaambia kweli? Kuvunjika kwa mwiko
sio mwisho wa kupika.
Semeni wote haleluya. Haleluya. Nyinyi mko na heri, kijana pata ako na nguvu ya kulima shamba. Na msichana mirembe chomwana.
Mirembe.
Haleluya.
Haleluya.
Mirembe chomwami.
Mirembe.
Si bado kuna nguvu. Wanaweza endelea. Mirembe cha Yesu.
Mirembe.
Singulu zisio sikhosho kholorena. Mama wakhabaya mwenye boma Muite majina, musite tukanga Margaret keweru keitichita khandi mulanjekho kewanga ama namna gani? Semeni wote haleluya. Haleluya. Ibukana haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tutawafariji hata kwa maandiko. Kuja baba. Tuwafariji kwa maandiko, si ndio? Haya, tuende baba.
Wote haleluya. Haleluya. Tuimbe haleluya. Haleluya. Nitasoma maandiko. Nitasoma maandiko. Wathesalonike wa kwanza 4 nianze 13. Maandiko yanasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala.
Semeni wote haleluya. Haleluya. Tusikose kuwa na ufahamu kujua ya hao ambao wanafanya nini? Wanalala. Tuende baba.
Mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
Sawa. Haleluya. Haleluya. Msihuzunike kama watu wasio na matumaini. Mukhaberi khuli bandu babula shina elimanya khukhusanditsi shichila khutsi khwakhwatsa shilombo shikhwatakasa. Mirembe cha Mwami. Mirembe. Mirembe cha Yesu. Mirembe. Twende.
Maana ikiwa twaamini ya kwamba,
ikiwa sisi tunaamini, Mkristo yote anaamini. Wote haleluya. Haleluya. Mkristo yote anafanya nini? Anaamini. Namna gani?
Yesu alikufa, akafufuka. Vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye.
Sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Katika kile kitabu mahali hatari ipo, wale watalala katika Yesu, Mungu atawaleta karibu pamoja na yeye. Abashere, abasakhulu, aberwazi bashenje. Kweli kifo iko, tunalala. Hakikisha ukilala, unalala ukiwa katika Kristo. Ukilala ukiwa ndani ya Kristo, Mungu atakuleta pamoja na yeye. Mirembe cha Yesu. Mirembe. Mirembe cha bulari. Mirembe. Mirembe cha Evanjeli. Mirembe. Mirembe khurera Yesu. Mirembe. Mirembe cha luchendo. Mirembe. Mukhutiti.
Anabosi.
Omushibala shino. Jibu wote haleluya. Haleluya. Watu wa huku nyumbani, saidieni hao watoto, muwasimamishe katika imani. Vile wachungaji wenzangu wamenena, tukirudi hapa mwaka wa kesho tutapata permanent. Hawa watoto watasoma, watafika mbali. Na hakika kama ni kifo imekuza mioyo ya hawa watoto, Mungu naye akipenda ajue hiyo machozi. Semeni wote haleluya. Haleluya. Tuimbe tena haleluya. Haleluya. Usione ya kwamba ni mjaribu, usione ya kwamba ni uchawi, usione ya kwamba ni misingi ya umbwe. Usipate mafunzo na elimu ya sasa hivi. Wewe jua ya kwamba Mungu alinipatia na Mungu amefanya nini? Amechukua. Tuamini. Tuamini tu. Tuamini tu. Yesu yuko mbele. Tuamini tu.
Tuamini tu. Tuamini tu. Yesu yuko mbele. Tuamini tu.
Semeni wote haleluya. Haleluya. Sijui ni kifo imetupiga mpaka hata ama tuni ama ni shida ni nini? Semeni wote haleluya. Haleluya. Maliza baba.
Wote haleluya. Haleluya. Nitasoma. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa
sisi ambao tuko hai tunawaambia kwamba msichana ambaye ametoka katikati yenu, Mungu awapatie mwingine na mkae na imani. Sisi ambao tuko hai tunawaambia kwamba kaeni na imani. Semeni wote haleluya. Haleluya. Na Mungu mwenyewe akipenda awajalie neema, alee watoto ambao mko nao, awapatie asiwapatie, nyinyi sio tasa, nyinyi ni wazazi. Semeni wote haleluya. Haleluya. Haya, huko nimetoka safari ya Mkristo. Semeni wote haleluya. Haleluya. Ibukana lyo Mwami, haleluya. Haleluya. Nimesema ya kwamba Mungu alisamehe mwanadamu ya makosa yote, lakini lazima ya kwamba tutakufa. Mirembe cha Yesu. Uwenga umesema ya kwamba huyu ni malaika, huyu hajatenda dhambi, huyu ni mtoto mdogo. Mirembe cha Mwami. Maandiko itujibu kwenye kitabu cha Zaburi Zaburi.
Tuseme wote haleluya. Nasoma kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5.
Usije ukasema ya kwamba huyu nimezaa leo hajafanya dhambi, anaenda mbinguni direct. Hakuna mbingu ya mtoto, hakuna mbingu ya mtu mzima. Mbingu ni ya Mungu mwenyewe. Mirembe cha Mwami. Ama nimekushangaza? Sema maandiko iseme. Kwa sababu watakaoenda mbinguni ni viumbe vya kumtukuza Mungu. Soma papa.
Sema haleluya. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Semeni wote haleluya. Haleluya. Niliumbwa katika hali ya nini? Ya uovu. Semeni wote haleluya. Haleluya. Wabelekhala mwana ama wewe pamoja na mimi. Mama, wabelekhala mwana mumasai kobwoni. Ibunda balanganga yitawo emusali. Mika chali cha nyumao mushere nenya khutsia lukoko. Nande abasatsa baliyo. Semeni wote haleluya. Haleluya. Khalwande khubisala bakhwesesanga mpaka bahakikishe kama isimba nayo umefika katika hiyo nyumba. Wote haleluya. Haleluya. Unasukumwa kama unafurahia kweli? Hapana. Umelazimishwa. Semeni wote haleluya. Haleluya. Je, siku hiyo ukipata ujauzito, huyu mtoto amezaliwa kwa haki kweli? Semeni wote haleluya. Haleluya. Si amezaliwa katika hali ya uovu? Semeni wote haleluya.
Haleluya. Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Ehe. Twende.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
Sawa sawa. Mungu anapendezwa na ukweli iliyo ndani ya moyo mwa mwanadamu. Afadhali wewe unajua kutofautisha mema na mabaya. Huyu ana hasara kwa sababu tamu ya huku walanga bari alikuwa hajafika mahali pa kuanza kusema ya kwamba mama yangu alinichukua mimba katika hali ya hatiani, baba wanje yale kidogo rima, kuka wanje, koko wanje yayo mpaka inzu, lakini nyuma w'inzu ko khali yako khaberayo mama nachela bera mujeresia eko injere njawe nao mirembe cha Mwami. Semeni wote haleluya. Haleluya. Huyu mtoto labda mama wa kutoka katika mama yake amemzaa ni mama ambaye ni mkali. Sasa alikuwa hajapata nafasi ya kuanza kujitakasa mambo ya wajomba, watu wakali. Semeni wote haleluya. Haleluya. Si ni hasara? Semeni wote haleluya. Haleluya. Labda kwa hapa mama amekaa na mtoto, akimwona anakuja, anakimbia na mtoto, kwa sababu akiona mtoto, mtoto akikoa siku mbili, siku ya tatu mtoto ameenda malezi we. Semeni wote haleluya. Haleluya. Ni hatari ama si hatari? Hatari. Si hao watu wako? Hata wale wametengeneza kamlango kadogo nyuma ya nyumba. Akichelewa chama. Semeni wote haleluya. Haleluya. Imba tena haleluya. Haleluya. Uliza rafiki yako, hiyo ni kuku gani? Semeni wote haleluya. Haleluya. Umemuuliza? Ile kuku inaingilianga nyuma ya
huyo. Ni kuku gani?
Amekujibu? Semeni wote haleluya. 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 Amekujibu? Mtu mmoja abebe mkono aniambie, sema. Huyu alikwambia ni kuku gani? Amesema aje?
Inaitwa Mariamu.
Oh, inaitwa Mariamu. Semeni wote haleluya. Haleluya. Uko na watoto wanne, lakini hao watoto kuna Beatrice, kuna Eliza, kuna Magi, kuna Rasoa, lakini kuna mtoto mwingine anaitwa Epi. Semeni wote haleluya. Haleluya. Tuimbe tena haleluya. Haleluya. Kiongozi inachokoza ama? Sawa. Ama naharibu wakati? Sawa. Semeni wote haleluya. Haleluya. Hizi vitu zimefanya watu wengi wametoka katika hali ya kidunia, sasa wamekuja kujificha kanisa.
Kanisani. Wanasema ya kwamba wirukhe mushibala utsi wibise mulishina. Kanisa. Sasa nakhulomba abandu basubanga miyeka, abandu basubanga busula, abandu balokanga bandu, abandu babaya tsinzukha tsikhubulinje ningoho bayitsa mulibuka. Hawa watu mchungaji atawakemea kwa sababu ndio mpanga ya mchungaji.
Ya mchungaji.
Tena hawa fungu la kumi ndio wanaweka sana. Semeni wote haleluya. Haleluya. Hiyo nyumba ya mchungaji, ukiona mambo mwingine amechakaa uso kama huyu, hawezi enda hiyo nyumba. Lakini wale wa third floor ndio mali ya mchungaji. Semeni wote haleluya. Haleluya. Wachungaji kama hawa wakisema huyu mchungaji apewe transfer, wamama watapika haki yetu, haki yetu. Semeni wote haleluya. Haleluya. Wamama wakisema haki yetu, isimbo yekhali yakurizikisa. Semeni wote haleluya. Haleluya. Saa hizo wazee, hata kama mubola inzi ndi musatsa munyole fulani, tsingulu tsibwe. Tsibwe. Shichira mundu mukhali ukhayi nobuche. Nobuchesi. Shumunyala tawe, yalakaya ni inzukha. Semeni wote haleluya. Haleluya. Si aliongea na nyoka? Wewe utaweza yeye? Hawezi. Semeni wote haleluya. Haleluya. Abo mukhana weru uyu khutsi, khali misatsa chisinjira echi. Chibola, mukhosi, chibola betsana mulemo wefwe. Ebola basangala. Shichira chiakhanyola inyama. Bosi haleluya. Bindu bino byalomba khutsi khwa bosi, haleluya.
Tuseme wote haleluya. Nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Tuende.
Nawe unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, mweupe kuliko theluji.
Semeni wote haleluya. Haleluya. Wacha kwenda kujaza kanisa. Wacha kufarakisha viongozi. Sadaka yako hakuna mahali inakupeleka. Hii mandizi unabeba usiku na mchana unapelekea pasta. Hapa hakuna baraka. Semeni wote haleluya. Haleluya. Papa, hata kama ni mchungaji kama mimi, hata wakuletee fungu la kumi 100 kwa 100, papa, meyeze kianda hola. Pakubole, yinzi ndi mundu munyole. Mbolanga, shindu shini sheru, shali sha kuka, shali sha kuka, shali sha kuka. Wanyola natsia mulibukana, nakhuba mpaka bashiere bamanya, endumbi ikwitsanga. Betsanire khushindu sheru, mirembe chomwami. Mirembe. Khubole bosi haleluya. Haleluya. Wanyola yasaba, mpaka bandu bamanye musalisi alikuwa hapa. Abetsa ulile khushindu sheru. Shindu sheru ishi. Shindu sheru ishi. Shishili shosho tawe. Ni sha kuka, wa kuka, wa kuka, wa kuka. Mirembe chomwami. Mirembe. Shibabola shilelushiza abandu. Nakhandeba omundu wenu. Shilelushiza abandu. Shimurira khuliyamanga. Shichira lwa khutsi khutsiyobi, bandu benu balenya khubola, ubola shina makhuba keru, ibe nomwilwatsi mulonde. Tunaonyana. Khali bindu bitsa isukha, nubola kisukha, inzi ndakusikiza. Mirembe cha Yesu. Mirembe. Shechiranga banga Petro nibabambwa, barula khumakhuba kemirukho chianga ba. Nimwenyitsana khwilwatsa bulayi, khuli khubola khumakhuba kemima chia abandu benu, khuboletsana balayi, khandi bilwatsa bulayi. Khurenya bila. Bosi, haleluya. Haleluya. Lakini ko, abashiere, nimuyanza, mubole mundu makhuba kakeni ka. Umubolera Sofia. Wina bwe, omwana binyuma wenzu obo. Sofia wikale bwino obo. Ubolera khubana beru. Haleluya.
Haleluya.
Iko huku. Saa hii ndio mmeamuka. Mnaweza tengenezewa lami na mahali popote lami zimepita. Mnyimbola kwa menye mchisuri ama mpigi kura. Semeni haleluya. Kwa sababu ya mtu hataki mchenge. Mtoto amenua mabati, mtoto amenua misumari, lakini matemo ni gala karina. Nukutoka bala kuri. Bosi haleluya. Haleluya. Kutoka bala mwana uyu makinzo. Ibo libana. Nabuza mundu musatsa nende mundu mukhali mushe nende musakhulu ubotokhana khubana aba babuli khulimbe khulekhala Yesu. Khulekhala Yesu. Semeni haleluya. Haleluya. Mundu khunga khoyo enza mundu kuya. Shichila ini banje. Wale bosi haleluya. Haleluya. Ibukana haleluya. Haleluya. Nutsire airport. Ukienda airport, naambia wale watu wako kanisani, na nyinyi ni wenye dhambi, nyinyi mnaroka watu, baadaye unaimba kabisa, tukitukusa, kumbe ko pepio bali nyuma baba ya kukutu nibo utaka.
Awo urule mutse wikhale hango.
Vitu gani umejificha kwa mkutano? Semeni haleluya. Haleluya. Ndiposa Kristo wetu alisema, mahali tumefika saa hii, hata tusianze kuhubiri, tuanze kuelimisha watu, kwa sababu tumehubiri tangu enzi kina Abrahamu, tangu enzi kina Isaya Munyobi, tangu enzi kina Kefa Maburu. Watu wamekuja ama bado? Semeni haleluya. Haleluya. Watu wamekuja ama bado?
Wamekuja.
Ni banda mwenya mwirena.
Nabo bashiri khukasa.
Niba kutina bayaba.
Bashiri khukasa.
Abola inze ndi musali. Inze ndi mukhana Musa. Musali. Shola mukhana uria mukhana khubolekho.
Urange khulombe yabo bagasa.
Abolanga inze ndi musatsa mukhombwa. Eri ni reri. Irere nibe. Ni mundu mwana abere muli shina? Mukanisa. Unabonyeshe mukanisa. Nabo nabo bale bale. Nyanga no yerwata. Ndalangwa. Yesu. Ibukana lyo Mwami, haleluya. Haleluya. Ifamily yo mukhana mwe mundu buli no mukhali akaba mukhali inzi mbalishile khwira ifamily ibwela khuyitsingu nwiri mukoko. Ai, bana bosi, haleluya. Haleluya. Mirembe. Khandi nabalulu enza khusura. Mirembe cha Yesu. Mirembe. Nakaya khumoba koli kali bamwoyo koli che mpaka ni bamwoyo nyene beri nulu ube niwapurunua, ube niwatakaswa, ube niwokitswa khubole mbere nina endelea
ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Tuimbe wote haleluya. Haleluya. Kama unataka kusafiri nchi ya mbali, khuli liba mwoyo lya Ramona liberao, mubiri kwa Ramona kubere yao, ne liba mwoyo yenya khutsia imberi wa Nyasaye. Nataka nimalizie ile lesson. Ukisikia sawa sawa, ukiona nakupigia kelele sawa sawa, mimi ni mpitaji napita. Semeni wote haleluya. Haleluya. Nimeanza. Ukienda, ukitaka kwenda ng'ambo, ukitaka kwenda wapi?
Ng'ambo.
Unaenda airport. Unaenda wapi?
Airport.
Ukiingia airport, gari ambalo limekubeba likikuingiza airport, linakufikisha mahali fulani, linakushukisha. Sawa sawa?
Yeah.
Gari litaendea hapa.
Na wewe utaendea hapa. Tuimbe wote haleluya.
Mizigo yako itaendea hapana.
Utatoa mizigo ya mizigo, yani itatembelea
Yote. Paskani.
katika lugha ya kisasa ya kisayansi wanaita fast scanning. Fast scanning. Gari ambalo limekubeba tena litapita kwa mashine.
Kwa mashine.
Mashine itafanya nini?
Kague.
Kama liko
Sawa.
tena, mizigo zako zenye umebeba zitapita kwa mashine.
Kwa mashini.
Kila kitu kitapimwa
Na mashini ya huko. Kila kitu kitapimwa na mashini ya huko.
Semeni wote haleluya. Sasa ama nakosa?
Sawa.
Vitu zote ambazo uko nazo kwa mwili
Unatoa.
zitapita kwa mashine.
Kwa mashini.
Utaenda kuchukulia wapi?
Mbele.
Katika fast scan unayemsindikisha na wewe mwenye unaenda mnapima wote kwa mashine
moja.
Swali, vile vitu wanapimanga, ukifika hapo fast scan upatikane uko na kitu hatari, utapita ama hutapita?
Utapita.
Utashikwa nayo.
Tena utafanya nini?
Utashikwa.
Sema utashikwa.
Utashikwa.
Ukifaulu katika lugha ya wasafiri inaitwa, semeni wote haleluya.
Oh, next ya fari ya parani.
Haleluya. Kona ya
Kwanza.
lugha yetu ya kusafiri pale panaitwa uko katika kona ya Katika kona ya kwanza wanapima itikadi na mila ya kijamii, damu ambayo ulizaliwa ndani.
Kwanza.
Jambo.
Jambo.
Katika kona hii, hizi vitu ambazo utanaswa nazo katika kona hii, semeni haleluya.
Haleluya.
Uko tayari ama umechoka?
Niko tayari.
Ufunuo 21:7. Nifuate mbio. Zile vitu ambazo utapimwa katika kona ya kwanza. Makona katakasua. Uko ready? Semeni haleluya.
Haleluya.